Haji akashusha pumzi na kuanza kusema, Mr. Emmanuel, wewe mwenyewe unatambua fika ni kwa jinsi gani ulivyokuwa hauelewani na bosi wetu. Hata kama kiuhalisia kuwa nyie bado ni wanandoa, lakini mumeshatengana na mupo kwenye mvutano mkubwa wa taraka mpaka sasa. Mr. Emmanuel akasema, ninatambua hayo yote, na kama ulivyosema kuwa mimi bado ni mume wake, basi hebu nipeni nafasi niingie. Haji akamjibu, Mr. Emmanuel, nadhani ni heri kama ungeamua kuondoka hapa, kisha umtafute private uongee naye mwenyewe, ila sio humu ndani ambako kuna wageni waheshimiwa na hata waandishi wa habari. Pia bosi alishakutamkia kwamba hahitaji kuonana na wewe mpaka pale utakapoamua kumpatia taraka yake. Emmanuel akasema, Haji, wewe yule ni bosi wako, lakini mimi ni mke wangu. Hao wageni waaliko mpaka waandishi wa habari, ni nani asiyefahamu kwamba mimi nilifunga ndoa ya kanisani na Grana, tukagombana na akaondoka nyumbani? Pia hivi sasa tuna miaka miwili anadai talaka yake. Haji akasema, siwezi kukusaidia chochote Mr. Emmanuel. Yaani kabla Haji hajamaliza kuongea, akashtukia Mr. Emmanuel amempola ile mic aliyokuwa nayo mkononi, alafu akaingia nayo ndani ya ukumbi huku akisema, hello hello hello, samahani. Ukumbi mzima ukageuka kumtazama Mr. Emmanuel, huku Haji akawa anakuja nyuma yake pamoja na walinzi kwa ajili ya kutaka wamtoe Mr. Emmanuel nje. Hivyo Mr. Emmanuel alikamatwa na walinzi wale, lakini Grana akasema, meneja masoko Mr. Haji, hebu naomba wamwachie kwanza. Haji akawaambia wale walinzi wamwachilie. Kisha Mr. Emmanuel akasogea mbele ya ukumbi huku akisema, kwanza Grana, hongera kwa jambo ulilolifanya usiku huu wa leo, wewe pamoja na shemeji Babra. Babra akanyanyuka kwenye kiti na kusogea pale mbele ya ukumbi, akaanza kumnong'oneza Grana kwa kumwambia, we Grana, ni nini sasa umefanya? Unampa nafasi ya kuongea huyu hapa kama nani? Grana akamjibu dada yake, Babra, dada yangu, mwache kwanza tumsikilize. Babra akamtazama mdogo wake kwa mshangao, alafu akafyonya na kumtazama Mr. Emmanuel kwa dharau, hali ya kuwa pia Grana anaonekana kukunja sura na kumtazama Mr. Emmanuel kwa macho makali sana. Mr. Emmanuel akaendelea kwa kusema, ninajua kila mmoja wenu humu ndani anatambua fika kwamba mimi nilimuoa Grana kwa ndoa ya kanisani kabisa, na ikatokea bahati mbaya ndoa yetu haikudumu, tukatengana katika hali ambayo mimi sikuwa ninahitaji iwe hivyo, kwa sababu bado nampenda mke wangu.
Na kwa sasa ni miaka miwili sasa hatuna maelewano kabisa na Grana kwa sababu anahitaji talaka yake. Sasa katika usiku huu wa The Classic Night Party, mbele ya waandishi wa habari wote, naomba kutimiza hitaji la Grana. Kisha Mr. Emmanuel akatoa bahasha mfukoni na kuinyosha juu huku akisema, sasa rasmi Grana sio mke wangu, na hii bahasha ndani yake kuna talaka ambayo nimekubali kuisaini. Grana, ombi lako nimelitimiza. Grana akapokea ile bahasha akaifungua, ambapo Jacqueline alinyanyuka kwenye kiti na kwenda pale waliposimama Grana na Babla, wakawa wanaisoma ile talaka huku akitabasamu kwa bashasha sana, hali ya kuwa Mr. Emmanuel anamtazama Grana kwa huzuni. Mara akajikuta machozi yakimlenga machoni, kisha akaenda kumpatia maiki Haji, alafu akaondoka zake kutoka nje. Baada ya hapo, Grana aliweka maiki mbele ya mdomo wake na kuanza kusema, sina la kusema zaidi ya The Classic Party hii sitaisahau katika maisha yangu yote. Yaani nina furaha isiyo na kifani kwa sababu sikutarajia kama ningepata talaka hii hivi karibuni. Mara Grana akajikuta machozi ya furaha yakimdondoka. Hivyo mziki ulifunguliwa na Haji akawaruhusu watu kwenda mbele ya ukumbi kwa ajili ya kucheza. Muda huo ikiwa Babra amemkumbatia mdogo wake Grana, anambembeleza na kumpongeza kwa kukamilisha swala hilo ambalo ndilo swala pekee lililoonekana kuwa linamkosesha amani Grana. Watu mbalimbali wakanyanyuka kwenda kucheza mziki, wakiwemo Haji na mke wake Arafa. Na hapo ndipo Amina aliposogea mahali walipo Haji na Arafa, akamvuta Haji upande wake huku akisema, huu ni wakati wangu Haji. Arafa na yeye akamvuta Haji upande wake huku akisema, we mwanamke vipi? Hii ni zamu yangu, kwa hiyo nina haki ya kuwa naye muda wote. Sio wakati wako, subiri akiwa zamu kwako. Amina akamnyoshea kidole Arafa huku akimwambia, we mwanamke jiheshimu, na kutazama tangu nimeingia hapa ukumbini jinsi unavyomganda huyu mwanaume. Hivi unataka kujifanya kwamba wewe ndiye mwanamke bora kuliko mimi ambaye nilianza naye tangu enzi hizo akiwa hajui hata kuoga? Arafa akamjibu kwa dharau, mwanamke maneno yanakutoka, kumbe unaumia eh? Sasa kaa utulie, dozi kuingie taratibu, mie ndo wako nesi. Niliolewa kwa matarumbeta na vigoma, wala sio kwa ndoa ya mkeka kama wewe. Bibi, kaa chini ufume mkeka eh? Wakati ushakupita una, ndio maana tukaolewa sisi wengine. Amina akamvamia Arafa na kuanza kupigana naye huku Haji akiwa anahangaika kuwazuia. Lakini Haji alipoona kuwa ni vigumu kuwatenganisha, hapo ndipo alipoamua kuwaita walinzi na kuamuru awatoe wake zake wote wawili nje ya ukumbi. Kisha yeye akaenda kucheza mziki na sekretari wao Zuena. Wakati watu wakiwa wanaendelea kucheza mziki, ghafla taa zote zikazima na kuanza kusikika sauti ya kiume ikisema, binti mrembo Grana, ni heri leo tuweke wazi, kila mmoja atambue kuwa ninakupenda sana.
Kwa kuwa kilichokuwa kinatuzuia kuweka mapenzi yetu hadharani sasa kimeisha. Alafu taa zote zikawaka, na ndipo kila mmoja alipomwona Chris kuwa ndiye anaitamka maneno hayo. Chris akaendelea kuongea huku akizidi kumsogelea Grana. Licha ya umahiri wangu na uweledi wangu katika kutangaza habari, na licha ya umaarufu wangu kama mwandishi bora wa habari hapa nchini, lakini leo hii ninadiriki kufanya hivi mbele ya kila mmoja aliyepo hapa ili kudhihirisha ni kwa namna gani ninakupenda Grana. Chris alipiga magoti na kutoa kiboksi chenye pete ya uchumba huku akimuuliza Grana, "Grana, will you marry me?" Grana alifumba macho huku akijibu, "Yes, Chris, I will." Ghafla kila mmoja alishtuka baada ya kusikia mlio wa risasi iliyopigwa kichwani kwa Chris. Pale pale Chris alidondoka chini, huku watu walipogeuka kutazama mlangoni wakamuona Mr. Emmanuel kuwa ndiye alishika bastola, na bila ya kupoteza sekunde alimnyoshia bastola Grana huku akisema, "Ni bora tukose wote." Alafu akampiga Grana risasi katika paji la uso na yeye akajipiga risasi kichwani. Watu wakaanza kukimbizana huku wengine wakidondoka na kukanyagana. Na huo ndo ukawa mwisho wa usiku wa kipekee kwa msichana mrembo Grana Michael Chizora. The Classic Night Party. Mwisho.